Kwa jina naitwa Madua Shabani Ndagije, ni mwenyekiti wa mtaa mkoani kata Kidongo Chekundu. Leo majira ya saa 6 mchana nikiwa msibani hapo Ng'ambu, nimepigiwa simu na mwananchi wangu kwamba kuna binti amejifungia ndani toka jana mpaka sasa hivi hatujui kama yuko hai au hayuko hai. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakuomba uje. Basi mimi nikakatisha safari ya kwenda msibani kwenda kuzika, nikageuza pikipiki nikaja mpaka hapa. Nilipofika hapa basi nikaita majirani na wale walikuwa wamenipigia simu, nikawa nao, nikagonga sana, akawa hafungui wala haitiki. Nikaamua kuvunja mlango. Nilipovunja mlango tu nikaona tukio hilo la mtu amejitungika kanga kitenge shingoni akiwa amekufa. Basi nikapiga simu polisi kwa ajili ya msaada zaidi.
Ilipofikia kama saa 5:30 tulipigiwa simu, kuna dada akajifungia ndani tangu jana. Tumepiga hodi sisi wapangaji afungue. Kwa hiyo tunaomba msaada wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo ilipofika majira ya saa 6:30 tulipofika hapo, na kweli sisi tuliugonga mlango, hakuna majibu. Tulipovunja tukamwona binti kajining'iniza na kitenge. Kwa hiyo ibidi tu tuwapigie polisi, tukae kuwasubiri polisi. Wamefika polisi, basi tumeshusha mwili, wamebeba. Tukio kutokea kwa mtaa mkoani ni mara ya kwanza kwa tukio la kujinyonga. Tokea tu mwaka jana tukio la bibi kudumkia kwenye maji. Kwa hili la kujinyonga ni kwa mara ya kwanza. Sisi kama uongozi wa serikali ya mtaa, wito wetu kwa wananchi, kama kuna matatizo yote ya mtu na mtu, basi ni bora ufike kwenye uongozi, unaweza kupata ushauri zaidi kuliko kuchukua tukio hili la kujitoa uhai. Yule alikuwa anaishi naye kwa wapangaji, kwa maelezo ya wapangaji wenzie, tangu juzi aliondoka. Leo ni siku ya pili, hajulikani yuko wapi.
Ernest, naishi nyumba hii. Baada ya kuona ukimya muda mrefu nyumba hii, ndio mpangaji mwenzangu dada mmoja hivi akaona hiki chumba kina muda mrefu kifunguliwe, ndio akaja akawa anagonga, amegonga amegonga kimya, kagonga kimya, ndio kuja kutoa taarifa sasa kwa mwenyekiti. Ndio yule mwenyekiti amefika toka jana, leo mwenyekiti ndio amefika, ndio amefungua hapa, ndio amekuta tatizo hilo.
Ana muda gani hapa yeye?
Sijajua kwa sababu mimi hapa nimemkuta, lakini mimi na miezi miwili hapa.
Tutulie jamani.
Yaani mimi na miezi miwili hapa, lakini nilimkuta hapa anakaa hapa.
Alikuwa anaishi na nani yeye?
Alikuwa anaishi na mume wake
Na je, palikuwa na ugomvi baina yake na mwenzake?
hapa. Tetesi zinaposema ni kwamba alikuwa na ugomvi na mume wake. Baada ya hapo mwanamke alichukua begi akamtupia mwanaume, mwanaume akachukua begi akaondoka. Ndio chanzo hicho cha mwanamke kujinyonga. Kwa sababu hapa tunapokaa akiondoka asubuhi unaona usiku, narudi usiku, anaondoka asubuhi narudi usiku.
Mwenye chumba hiki ni yeye binti ama yeye yule mwanaume?
Hapo sasa kwa sababu mimi sijui, kwa sababu wote walikuwa wanakaa huko, kwa hiyo siwezi jua mwanamke au ni mwanaume. Kwa kweli sio jambo zuri. Sio jambo zuri kwa kweli. Linasikitisha kwa kweli. Yaani kama tatizo litatokea kuna uongozi. Kama kutakuwa na tatizo watu wafike kwenye uongozi watapata msaada.
Hapa wote mnaishi wenye wapangaji tu, mwenye nyumba aishi.
Mwenye nyumba hayupo. Wote wapangaji.
Wito wangu kwa wenye majumba, tunaombeni pindi mnapopata wapangaji muwafikishe katika serikali zenu za mtaa. Pale kuna mahojiano zaidi na mtu atajulikana anapotoka na ataacha hata namba zake za simu ambapo anapotoka. Leo hii tunaona hili tukio imekuwa kizungumkuti. Binti kapanga kwenye nyumba lakini leo hajulikani ndugu zake kina nani. Kwa hiyo hiyo mnatupa wakati mgumu si viongozi wenu wa mtaa. Tunatoa wito, tusogeleeni pindi pale mnapoona kwamba mmepata wapangaji. Msione sana nani, kodi za nyumba zina maana sana, lakini uhai wa mtu leo una maana sana. Binti kama huyu kajitoa uhai, nyie mnajisikiaje? Kwa kweli sisi kama serikali ya mtaa tumehuzunishwa na tunamwombea Mungu ampokee kwa usalama.